Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Na mtazamaji, karibu kwa mara nyingine. Basi anayeongea hapa ni yule yule wa siku zote, Daktari Isaya Lupogo. Nyumbani kwake ni Chuo Kikuu Mzumbe. Tuungane pamoja leo hii, tumetia nanga hapa. Kama si Morena imepatwa na waandishi waendesha ofisi, bali basi itakuwa ni waandishi waendesha ofisi wameivamia kwa fujo sana Morena. Waandishi waendesha ofisi hoye! Unasikia tabu hiyo eh? Basi hawa si wengine ni waandishi waendesha ofisi wamepiga kambi hapa hoteli ya Morena, hoteli ya nyota tano, mji kasoro bahari Morogoro, kwa ajili ya jambo moja tu, kuweka sawa Kiswahili chao ili wanapoenda kuandika nyaraka za serikali, serikali kabisa nzuri hii ambayo inaendeshwa na mama shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi kwa daktari. Naam, wakaona sisi tumeaminiwa katika ofisi kubwa, katika wizara mbalimbali. Kuna wizara hapa, kuna makampuni ya kiserikali, yasiyo ya kiserikali, kuna watu hadi kutoka bungeni hapa wapo wale ambao wanaandika nyaraka mbalimbali. Wao wamekuja kwa ajili ya jambo moja tu. Waliposikia Baraza la Kiswahili la Taifa limeandaa mafunzo ya kuboresha Kiswahili sanifu na fasaha, wakasema wajumuike na BAKITA ili kuweza kuboresha Kiswahili chao. Lakini leo ni siku kubwa sana, ni siku muhimu ambapo mafunzo haya yanatamatishwa. Tukumbuke tu kwamba mafunzo haya yalianza mwezi Septemba, yakaisha, akaja kufunga Mwana FA, naibu waziri huyu mtu mkubwa sana, lakini jina lake la kisanii haliwezi kutoka kwa sababu tumeshazoea kumuita hivyo. Na leo tutakuwa na nani atakayefunga? Ungana nasi kufuatilia. Sasa hivi utaona kuna mheshimiwa mwingine mkubwa kabisa atakuja kufunga. Lakini kabla hatujawapeleka katika zoezi zima la kufunga, naomba mwakilishi mmoja kutoka katika kundi hili kubwa ambalo mnaliona aweze kutuambia mafunzo haya kwa siku 5 tangu Jumatatu mpaka leo wanafunga, amejifunza nini? Tafadhali naomba mwakilishi mmoja ujiongee hapa kwa dakika moja tu. Na tuanze kwa kujitambulisha. Wewe una jina lako ni nani?
Asante sana, asante sana mtangazaji. Jina langu mimi naitwa Renatus Rafael Masawe, nimetokea Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki.
Asante sana. Kwa kifupi kabisa, hebu tupe picha ya mafunzo haya tangu ulipoanza Jumatatu mpaka siku hii ya leo mnafunga. Je, yana manufaa yoyote? Na kama una ushauri wa maboresho na kadhalika, karibu sana.
Hakika mafunzo haya yamekuja kwa kuchelewa. Mafunzo haya yamekuwa ya mafanikio makubwa ambayo yametupa mwanga katika utendaji kazi wa kazi zetu za kila siku. Tutakuwa wanyimi wa shukurani kama hatutamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alitoa maelekezo ya mafunzo haya kufanyika. Pili, tunawashukuru waajiri wetu kwa kuturuhusu kuja kwenye mafunzo haya. Hakika mafunzo haya yamekuwa ni ya manufaa makubwa ambayo yatatupa mwanga katika utendaji wetu wa kazi katika ofisi zetu.
Asante sana, hongera sana na kutakia kila la heri.
Asante.
Jamani, haya si maneno yangu, ni maneno ya mwakilishi wa waandishi waendesha ofisi, ambapo wanakiri kabisa kwamba Baraza la Kiswahili pamoja na wizara husika pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamefanya kazi kubwa kwa kuleta mafunzo haya. Tuungane pamoja kuangalia zoezi hili litakapofungwa leo na mheshimiwa ambaye tutamwona hapo baadaye. Mimi naitwa Daktari Isaya Lupogo. Tuungane pamoja kumaliza zoezi hili la kufunga mafunzo ya Kiswahili fasaha na sanifu kwa waandishi waendesha ofisi. Na kuthamini sana wewe uliyetenga muda kuungana nasi. Asante sana. Cheza. Tupo na mama yetu kipenzi. Cheza. Cheza. Aha. Imba wote.
Sana.
Ndugu Metusela Steven Tonda, Naibu Katibu Mkuu wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndugu Kulwa Kindija, Kaimu Mkurugenzi wa Maendeleo na Matumizi ya Kiswahili BAKITA. Bi Anet Mapima, Katibu Mkuu wa Chama cha Waendesha Ofisi. Bi Paulina Morris, mratibu mwenzangu wa mafunzo kwa waandishi waendesha ofisi, wawezeshaji wote, waandishi waendesha ofisi, waandishi wa habari, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo. Ni dhahiri kwamba wapo wenzetu ambao walitamani kushiriki kabisa kwenye haya mafunzo, lakini wameshindwa kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hivyo sisi ambao tuko hapa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata kibali hiki. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni waandishi waendesha ofisi kutoka ofisi mbalimbali Tanzania. Mafunzo haya ni awamu ya pili, ndugu mgeni rasmi, na tulizungumza kidogo nikakwambia nakushukuru sana kwamba leo umekuja mara ya tatu kuwaona waandishi waendesha ofisi. Hii ni mara ya tatu, tujipongeze. Mafunzo haya yamefanyika kwa awamu 4 mfululizo ndani ya mwezi Oktoba, ambapo hii ni wiki ya mwisho. Wiki ya kwanza ilianza tarehe 7 mpaka tarehe 12 ikiwa na waandishi waendesha ofisi 37. Wiki ya pili ilianza tarehe 14 mpaka 19 ikiwa na waandishi waendesha ofisi 34. Wiki ya tatu ilikuwa tarehe 16 mpaka 21 ikiwa na waandishi waendesha ofisi 75, na wiki ya mwisho ambayo tuko nayo sasa ni tarehe 28 mpaka tarehe 2 na ina waandishi waendesha ofisi 151. Naomba tujipongeze. Jumla ya waandishi waendesha ofisi waliohudhuria mafunzo mwezi Oktoba ni 297. Tujipongeze pia. Kabla sijaendelea, ndugu mgeni rasmi, naomba niwapongeze waandishi waendesha ofisi wa awamu hii kwa ushirikiano wao ambao wamekuwa wakionyesha tokea siku ya kwanza mpaka siku ya leo. Naomba mjipongeze. Ndugu mgeni rasmi, mpaka sasa kutoka mwezi Septemba tulikuwa na waandishi waendesha ofisi 548. Kwa hivyo jumla ya waandishi waendesha ofisi waliopata mafunzo kuanzia mwezi Septemba mpaka sasa mwezi Novemba ni 845 tu. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yataendelea mwezi Novemba kwa wiki mbili ambazo ni tarehe 4 mpaka 9 na tarehe 11 mpaka 16. Tumeongeza muda huu ili waandishi waendesha ofisi wote waweze kupata nafasi ya kuhudhuria katika mafunzo haya muhimu na adhimu. Nadhani nyinyi pia ni mashahidi kwamba mafunzo haya yalikuwa muhimu sana kwenu. Mafunzo haya pia yatafanyika tarehe 2 mpaka tarehe 7 Disemba, na tarehe 7 ndio tutakuwa tumekamilisha mafunzo yetu kwa mwaka 2024. Ndugu mgeni rasmi, kwa kipekee tunaishukuru Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, wewe ukiwa sehemu ya viongozi wakuu wa wizara yetu kwa kuweza kutupatia ushirikiano mzuri si tu katika kufanikisha mafunzo haya bali katika masuala mengine ambayo BAKITA tumekuwa tukiratibu. Nikushukuru sana na leo umekuja kwa mara ya tatu. Aidha, napenda kumshukuru katibu mtendaji wa BAKITA Bi Consolata Mushi kwa ushirikiano wetu kwa kutusimamia sisi vijana wake, na kwa ujumla tukaweza kuyaratibu mafunzo haya na mpaka sasa yanaendelea vizuri. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tuliyoyapata, nakiri na nakusema kwamba waandishi waendesha ofisi ni wengi sana Tanzania, lakini bado kuna wengine wengi wamebaki na wanazipambania hizi nafasi. Kwa hivyo tukuombe na tuwaombe viongozi wetu, tuwaombe waajiri waweze kuwaruhusu waandishi waendesha ofisi ambao hawajapata nafasi hii muhimu nao waje kupata mafunzo haya. Tumekuwa tukiwapa kamtihani kadogo tu kila siku ya Jumatatu.
Na wengi wanakiri kwamba kweli tulikuwa hatujui Kiswahili. Kwa hiyo tunaomba waajiri waendelee kuwaruhusu waandishi waendesha ofisi waje katika kupata mafunzo haya. Mwisho kabisa, naomba kuzishukuru ofisi zote ambazo zimeleta waandishi waendesha ofisi, na niwashukuru waandishi waendesha ofisi walioshiriki mafunzo haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na najua mafunzo haya yamewajenga vyema na mtaenda kuwa mabalozi wazuri. Naomba sasa nimkaribishe Mama Anet Mapima aweze kuzungumza machache kwa sababu tumekuwa naye tokea mwezi Septemba mpaka sasa, kisha naye atamkaribisha kaimu mkurugenzi.
TAPSEA oye! Waandishi waendesha ofisi oye! Nashukuru sana kupewa nafasi hii. Kwanza kabisa namshukuru Mungu sana sana kwa sababu bila Mungu kuwa pamoja nasi mahali hapa, haya yote yasingewezekana. Mungu ni yote katika yote, ametutunza tangu tulipofika hapa hii awamu. Hakuna aliyeumwa, hakuna aliyepata shida kubwa ya kutufanya tuhangaike. Kwa hiyo hilo ni ndio jambo la kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu. Ndugu mgeni rasmi Metusela Stephen Mtondo, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndugu Kulwa Kindija Mwalimu, Kaimu Mkurugenzi wa Maendeleo na Matumizi ya Kiswahili BAKITA, Daktari Rizat Mmari, Mchunguzi Lugha Mkuu BAKITA na mratibu wa mafunzo haya, Ndugu Onis Gala Mwalimu, Mchunguzi Lugha Mwandamizi BAKITA, Bi Paulina Morris, Mwandishi Mwendesha Ofisi BAKITA, mratibu msaidizi. Waandishi waendesha ofisi wote mlioshiriki mafunzo haya katika awamu ya Oktoba hadi tarehe 2 Novemba. Nipende kusema mimi binafsi kama Katibu Mkuu TAPSEA napenda kuishukuru sana serikali. Wakati mwingine unaweza ukajiangalia katika hali ya yani unaona kama sio wa maana, lakini kumbe waandishi waendesha ofisi ni watu wa maana na ni muhimu sana katika ofisi zetu. Sisi ni kioo cha ofisi. Sisi ni kioo cha ofisi. Na ndio maana serikali kupitia Waziri Mkuu wa nchi Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa waliliona hili kwamba hawa watu wanashughulika na nyaraka nyingi sana maofisini. Kwa hiyo tuanze na hawa kukirudisha Kiswahili chetu ambacho tunatakiwa kukizungumza, kukiandika katika maisha ya ofisi, lakini pia katika maisha ya kawaida. Na ndiyo maana BAKITA wakapewa hilo jukumu la kuhakikisha wanawatufundisha sisi hicho Kiswahili. Tukikifahamu sisi, ofisi yote imekifahamu, kwa sababu sisi ndio tunaohangaika na nyaraka na utendaji mkubwa. Ndio maana tunaitwa mwandishi mwendesha ofisi. Tumepanda sana, tulianzia katibu muhtasi, tulipopata diploma tukaitwa katibu mahsusi, na sasa tuna degree, tuna shahada, tumeitwa waandishi waendesha ofisi. Tutakapokuwa na masters sijui tutaitwa akina nani, pamoja na kwamba najua masekretari tupo mpaka wenye PhD, lakini ile masters ya uhaziri, yani chuo chetu cha utumishi wa umma, wengine wana masters sawa na PhD, lakini ni za fani nyingine au vyuo vingine. Kwa hiyo nieleze tu umuhimu wa kukitendea kazi hiki mlichokipata. Hamkuja kutembea hapa wala kuiangalia Morogoro. Mmekuja kwenye mafunzo, na ndio maana mlikuwa mna keep time. Mnaingia kwa wakati unaotakiwa Mnahakikisha hamtumii muda mwingi kupoteza huko nje, mnarudi kwenye mafunzo. Niwaombe ili mwajiri asione kwamba amekula hasara kutoa rasilimali fedha kukuleta hapa kujifunza. Naomba mkawe mawakili wema na waaminifu, ili mwajiri aone kwamba kumbe sikumtoa huyu bure, amekwenda amekipata kitu na tunaona anakitendea kazi. TAPSEA oye! Naona mmeshuka chini, hamtaki maelekezo. Maelekezo ni muhimu kwa sababu mimi nimewekwa hapa sio kwa bahati mbaya, na pengine swali la kwanza naweza nikaulizwa mimi kama kiongozi wa TAPSEA kwamba wale watu uliomba, unapiga simu huku na huku, unatuambia, mbona wamekuja lakini hawajarudisha matunda. Kwa hiyo niwaombe kabisa kutoka moyoni, hebu ona kwamba unatakiwa kuelewa na kutumia rasilimali fedha vizuri. Mwakilishi wenu amesema muda ni mfupi. Mwajiri akiona umefanya vizuri, mtu yoyote, hata mwalimu akikupa mtihani unapata A zote, atakumotivate. Yaani wakati mwingine tena atasema uende. Yakitokea mafunzo mengine atakwambia uende, hata kama sio ya BAKITA. Wakati mwingine tumejikosesha kwa sababu hatujawa mawakili wazuri. Tunakwenda tunarudi kama tulivyo. Naomba sana mkawe watu wema, mkaonyeshe kile mlichojifunza. Mmesema wenyewe mlikuwa mjui Kiswahili, sasa mmepata Kiswahili, naomba mkakitumie fasaha na sanifu. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe kaimu mkurugenzi msanifu wa lugha kutoka BAKITA aweze kumkaribisha mgeni rasmi wa kutufungia mafunzo yetu.
Mheshimiwa Metusela Stephen Mtonda, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, pamoja na timu yako uliyoambatana nayo kutoka wizarani, viongozi mlioko katika meza kuu, washiriki wa mafunzo, waandishi waendesha ofisi, itifaki imezingatiwa, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nimshukuru Mungu kama wenzangu ambao wametangulia kusema hapa kwa kutupatia fursa ya kuweko leo hapa katika siku hii adhimu ya kufunga mafunzo ya matumizi ya Kiswahili kwa waandishi waendesha ofisi hapa Morogoro. Namshukuru sana Mungu kwa kutupa afya, kwa kutuwezesha kuja hapa ili tuweze kwanza kwa wiki nzima kuweza kushiriki mafunzo haya, lakini pia katika kilele cha mafunzo haya ametuwezesha kufika salama salimini. Jina lake litukuzwe. Ninayo heshima kubwa kusimama mbele zenu na kwa nia moja tu ambayo nimepewa hapa ya kumkaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa wizara yetu. Na mafunzo haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda wa wiki nzima au tuseme kwa muda wa mwezi mzima katika haya mafunzo ya awamu ya pili yalikuwa na malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuboresha ujuzi wa waandishi waendesha ofisi katika matumizi ya Kiswahili. Kwa lengo hili tumefanikiwa kuboresha uandishi wetu. Ukiangalia katika mawasiliano ambayo yamekuwa yakitendeka, Mheshimiwa Naibu Waziri na Naibu Katibu Mkuu, katika lile kundi sogozi ambalo limeundwa, yaani huwezi kusema kitu kikapita hivi hivi, lazima kinaangaliwa kwa jicho la tatu ili kuhakikisha kwamba Kiswahili kilichotumika ni fasaha na sanifu. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi ambavyo lengo hili la kuboresha Ujuzi wa matumizi ya Kiswahili limefikiwa kwa kiwango kikubwa. Lengo la pili lilikuwa ni kuwawezesha waandishi waendesha ofisi kuwa na mbinu za kisasa za matumizi ya Kiswahili na uandishi kwa kuzingatia maendeleo ya sayansi na teknolojia, kwa maana ya kwamba wamekuwa wakijifunza pia matumizi ya TEHAMA katika uandishi na kuboresha uandishi wao. Kwa maana hiyo basi lengo hili pia limeenda vizuri, limefikiwa kwa sababu wako vizuri sasa katika matumizi ya TEHAMA. Wanaweza wakaandika barua vizuri na kisasa zaidi ikilinganishwa na wakati uliopita. Na lengo la tatu lilikuwa ni kujenga uelewa wa kuweza kusahihisha makosa ambayo yamezoeleka katika shughuli za uandishi na katika matumizi ya Kiswahili kwa ujumla. Sasa kama nilivyosema, wako vizuri, wanaweza sasa kurekebisha makosa hayo na kuendelea kuandika vyema zaidi. Sasa katika kipindi cha mafunzo haya, washiriki wamepata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yakiwemo matumizi sahihi ya maneno, kanuni za uandishi, ikiwemo zile alama za uakifishaji zinatumika kwa usahihi sasa, mbinu za kutafsiri na kuhariri pia wameweza kujipatia. Kama nilivyosema, pia matumizi ya teknolojia katika uandishi. Haya yote yalikuwa na lengo la kuwawezesha kuboresha shughuli zao za uandishi na kuwawezesha kuandika nyaraka za kiserikali na za kiofisi kwa ubora ambao ni wa kiwango cha hali ya juu. Na hili, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, limeenda vizuri na sasa tunao wataalamu kabisa wa Kiswahili walioko mbele yako. Tunajivunia kusema kuwa mafunzo haya yamefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Washiriki wameonyesha shauku ya kutaka kujifunza zaidi, kama ambavyo tumemsikia kiongozi wao akisema huu muda ni mfupi, wa wiki moja ni mfupi, kwa sababu kuna mambo mengi, mengine yamesemwa kwa kifupi, mengine haraka haraka, jambo ambalo lingeweza, kama kungekuwa na muda wa kutosha, basi yangeweza kufanyika vyema zaidi na kwa ufanisi mkubwa zaidi. Na mafanikio haya pia yanadhihirisha na yanaonyesha jinsi ambavyo serikali yetu kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inavyotambua umuhimu wa lugha ya Kiswahili kuweza kuenea na kutumika vyema na kwa usahihi nchini kote, na si tu nchini lakini hata nje ya Tanzania na Afrika na kimataifa. Sasa nisiendelee kuwapatia mawe ili hali mnahitaji mkate. Basi Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, nitumie sasa nafasi hii iliyonileta hapa jukwaani kwa heshima na taadhima kukukaribisha uje ufanye majumuisho, uzungumze na watu hawa washiriki wa mafunzo haya. Wanatamani sana kusikia kutoka huko serikalini, kutoka wizarani, na wako tayari kuzingatia yale yote ambayo utayaelekeza hapa. Basi baada ya kusema hayo, baadaye kabisa utakapomaliza hotuba yako, nikusihi, nikuombe kwa ridhaa yako utawatunuku vyeti vya ushiriki wa mafunzo haya. Na baada ya kusema hayo, ni kukaribisha sasa uje uzungumze na watu hawa.
Katika zoezi la kufunga mafunzo ya matumizi ya Kiswahili sanifu na fasaha, mgeni rasmi Mheshimiwa Methusela Ntondo, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, amewaasa watumishi wote waandishi waendesha ofisi ambao wamehudhuria mafunzo haya adhimu na adimu ya namna ya kutumia Kiswahili sanifu na fasaha. Amewataka waweze kufanyia kazi yale waliojifunza kwa ajili ya kuboresha maandiko yao mbalimbali ili kukikuza na kukiendeleza Kiswahili. Aidha, ametoa wito kwa waajiri wote kuwaruhusu watumishi wao waandishi waendesha ofisi ambao bado hawajapata mafunzo haya kuweza kuwaruhusu watumishi wao kuja kupata mafunzo haya, kwani yataboresha ufanisi katika maandiko yao.
Sasa natamka rasmi kuahirishwa kwa mafunzo ya matumizi ya Kiswahili fasaha na sanifu kwa waandishi waendesha ofisi kwa awamu ya pili.
Nimefunga rasmi.
Asante, simame, simame, simame. Makofi, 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 makofi. Rais Samia. Asante, asante.
Jina langu ni Daktari Riza Timari, ni mchunguzi lugha mkuu Baraza la Kiswahili la Taifa. Katika mafunzo haya ni mratibu mkuu wa mafunzo ya matumizi sanifu na fasaha kwa waandishi waendesha ofisi. Mafunzo haya tumeanza kuyatoa tokea mwezi Septemba, Oktoba pia, na ambapo tumetamatisha leo kwa mwezi Oktoba, lakini sio kwamba ni tumemaliza, tumefunga, hatujafunga. Tunaendelea. Wiki ijayo tutakuwa na mafunzo wiki nzima, na Novemba wiki ya pili pia tutatoa mafunzo hayo, lakini Novemba wiki ya tatu na ya nne tutasimamisha mafunzo kwa ajili ya uchaguzi. Tunajua kabisa kinachofuata mbele yetu ni uchaguzi, na lazima tumuunge mkono mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, watu wakapige kura. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu ametuunga mkono sana katika mafunzo haya. Mama amekuwa akitoa waandishi waendesha ofisi kila wiki, na wiki hii tulikuwa nao 12. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Lakini mafunzo haya pia yataendelea Disemba wiki ya kwanza, na ndio itakuwa wiki yetu ya mwisho. Kwa nini tulianza na kundi hili? Tulianza na kundi hili kwa sababu hata Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa aliona kwamba hili ni kundi maalum sana kupata mafunzo haya, kwa sababu wao ndio wanacheza na nyaraka za ofisi kila siku. So watu wanaziona ni vitu vya kawaida, kumbe sio vya kawaida. Kwa hiyo tukaona ni mafunzo zinafanywa.
Na mtazamaji wa Lupogo TV, bila shaka umefurahi, umetazama matukio yote ya kufunga tukio hili kubwa kabisa la mafunzo ya Baraza la Kiswahili la Taifa. Mafunzo gani haya? Ni mafunzo ya kuwapiga msasa au kuboresha Kiswahili fasaha na sanifu cha waandishi waendesha ofisi mbalimbali kutoka taasisi nyingi sana nchini Tanzania. Mafunzo haya yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kabisa kama ambavyo umesema. Kwa hiyo mimi napenda nichukue nafasi hii kwa kukushukuru wewe mtazamaji wa Lupogo TV kwa kuungana nasi daima. Niite Daktari Isaya Lupogo, kwangu mimi ni Chuo Kikuu Mzumbe, lakini kwa sasa ninapatikana pia Chuo Kikuu cha Pretoria kule Afrika Kusini. Nakuheshimu sana kwa muda wako.
Lupogo TV kwa elimu na burudani. Lupogo TV for education and entertainment.